Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, kama nilivyokuambia nitakwenda nazungumza na wadau wanamuziki wale ambao wamekuja kumsupport Mr. Champagne, naye Emery Sun na yeye amejifikia mwenyewe kuja kushuhudia na kusapoti pia. Emery Sun, mambo vipi?
Yeah, poa bwana.
Upo vizuri?
Niko vizuri sana.
Kwanza nataka nijue kitu gani ambacho kimekusababisha leo unafika hapa.
Yeah, kwa sababu Champagne ni ndugu yetu na ni msanii mwenzetu. So sometimes inabidi tuwe tunasapotiana. So leo ningebidi nifike hapa nimsapoti na nimefurahi kwa sababu watu wamefika na tumeenjoy kiukweli. Yeah.
Vipi, kulikuwa na makubaliano umekuja au umekuja tu kama ni msanii lakini umekuja kusupport kama masapota wengine?
Yeah, mimi nimekuja kama wasapota wengine kwa sababu unajua inabidi industry tuibadilishe. Ndugu yako akiwa na kitu kama hiki, fika tu, si lazima ubaki nyumbani tufanye ma showbiz. Leo nimeamua nikaona ni ndugu yangu, acha nifike tu nitizame show yake, nimsupport, watu wanione pale na itapendeza ya.
Lakini palikuwa pana show kubwa, sijui kwa nini haujaenda kwenye, nasikia superstar kutoka haujaenda mzee baba.
Unajua mimi ni mtu mwenye anapenda vitu vyetu kwanza.
Okay.
Na leo ile show sio ya leo, lakini leo hata ningefanya show ningepasha kufika hapa kwanza. Ule mwingine ningepasha kufika hapa kwanza. So kwanza nifurahi na nasikia raha, naona uko na wandugu zako hapa so ningepasha kufika tu. Yeah.
Kabisa. Bana Gentre, mambo vipi?
Ba mambo safi mfano.
Muda mrefu sana bana.
Bana mzee wangu, si unajua bize mishemishe, safari za hapa na pale mzee wangu, safari ni nyingi.
Unanikwepa Unanikwepa sana.
No, safari ni nyingi mzee wangu, ndio maana sionekani sana.
Bana, leo umetuletea kitu gani?
Ah, mzee wangu nikuja kumsupport ndugu yangu, nilikuwa siko Bujumbura ya then nikaona nikasema hivi nimefika, nina siku mbili niko Bujumbura, nikasema natakiwa nije nimsupport ndugu yangu ya
Na show hii hapa imekugharimu kiasi gani mpaka umefika leo hapa?
Show kunigharimu kuhusu nini?
Labda mavazi, maandalizi, nime ulivyokuja.
Ah, mzee wangu nishaga kwambia kuhusu mavazi usiongeaji mzee wangu. Yaani mimi hakuna mtu mwananishinda kuvaa yani mwa hii industry. Nishakwambia ukitaka kuniuliza, niulize maswali, ulikuja aje, umekuja umsapoti ndugu yako unampenda, kuhusu mavazi achana nayo. Mzee, lakini huoni matupio tu mzee wangu.
Naona na sasa nataka ututhibitishie.
Ah, mzee wangu. Mzee, yaani mimi nakwambia hivi, sivagi nguo za Burundi nishaga kwambia. Alafu ujue inabidi ubadilike mzee. Usiunaniuliza maswali ya mavazi mzee wangu.
Mimi nakuuliza kitu gani sasa?
Unauliza maswala mengine mzee, amazing nini? Unaona, unauliza vitu.
Unajua kuna watu wanakupendea mavazi, kwa hiyo wanataka wajue style umevaa umetoka wapi, kiasi gani,
Ah, sasa hii style imetoka UK mzee wangu. Imetoka UK mzee wangu.
kwa gharama gani.
Tizama mzee. Inabidi mzee wangu utizame mzee.
Naona mzee baba.
Ushauona mkanda au zarau mzee wangu?
Naona
Umeuona mkanda au zarau mzee wangu?
mwanaume kwa gharimu kiasi gani?
Mzee wangu yani sio pesa nyingi. Sio pesa nyingi kivile kama jinsi watu wamezoea. Milioni 35 hizi.
Milioni 35 zimekuletea.
Mzee wangu toka UK hizi. Yani kiato tu ndio kimetoka Sweden. Kiato kimetoka Sweden kwa dadangu anaitwa Dali. Ya ndo alinitumia kiato. Mzee wangu aliniambia unajua wewe watu wanakufuatiliaga sana. Sasa katuma na risiti sijatembea nazo.
Yaani kwa hiyo ulitaka kutuonyesha moja kwa moja.
Mzee wangu yani hivi nataka nibadilishe. Maana nakuwa nasikia uoga. Nakuwa nasikia uoga maana unaweza kuongea kitu wewe unaona ni kawaida, kumbe kwa wengine ni insecurity. Sasa unasema basi tutafanyaje?
Bana Emery Sun, mimi nataka kufahamu kuhusiana na kuna matabaka ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye muziki kwamba kuna hawa wanaimba labda Kiswahili tuseme mfano, hawa wanaimba Kirundi, hawa ni watu wa hawa, huyu ni mtu wa huyu. Hivi haya matabaka, wewe kama wewe, kitu gani ambacho unaweza kukizungumza, inasaidia muziki au inashusha muziki?
Haisaidii mziki, inatushusha sana kwa sababu ukiona tizama mpaka leo mziki wetu unabakia huko down kwa sababu ni tumejigawa, hawa wanapeleka wale. Ukitizama kwanza watu wenyewe wanaongea Kiswahili. Watu wengine wanaimba nyimbo za Kiswahili. Kwa sasa Bujumbura hawawapi muda wa kutosha. Unakuta watu wanapiga nyimbo ya Kiswahili, Hakuna watu wanawaminya sana, unaona. Ukitizama hata ma award, ukisema batie watu wa Kiswahili, watu wenye wanaimba nyimbo za Kiswahili mara kidogo, maanake kuna kundi zenye zinataka kuminya wengine.
Bitavuma tunawapresente makampuni yetu enye imetusapoti Pro Fresh, Amir Cafe, Kakel, Platform Show, Citizen Corner, Dani Business, Access JC Travel, JC Travel, Zebra Electronique, Akeza.net, Buja FM, RFM.
Wakati tungekuwa tuko na umoja, muziki ni muziki. Mtu anaweza kapiga nyimbo ya Kiswahili na nyimbo ina hit mpaka inafika East Africa kwa sababu ni Kiswahili. Lakini Burundi pamekuja ubaguzi wa kutaka kubagua watu wenyewe wanaimba nyimbo za Kiswahili. Kikweli mimi siimbi nyimbo za Kiswahili, lakini ni watu wangu na wajua wenyewe wana talent kubwa. Wakina Jintrino kama huyu ana talent kubwa, usimuone hivi.
Sana mzee wangu, sana.
On est ensemble.
Huyu ana talent kubwa.
Sana mzee wangu.
Muendelee kusapoti artiste musicien pako award ya Platform Show, musapoti
Na unaona wa J Pro ni wengi sana, wa Black G umeona kisa ameperform. Maana unakutana watu wako na talent kubwa lakini wanawabania hapa kwa sababu wanaimba nyimbo za Kiswahili.
kuvote ba artiste kwenu.
Unaona? So tukiachana na ubaguzi wa kubagua watu kwa sababu lugha au fasi wanapoishi, unasikia watu hawa wanaishi Buyenzi, hawa wanaishi Bwiza,
Merci beaucoup K-Max. Endelea kusapoti ba artiste musicien, c'est quelque chose de très important. Eli, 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 Trésor d'Afrique. Kuya kaka.
muziki wetu utafika mbali.
Unayamie
Utafika mbali. So nadhani kama mambo ya ubaguzi ndio anatuma muziki wetu unakuwa down.
Eli, batu wote mlikuya na washukuru sana.
Mimi mwenyewe nafanya, mimi mwenyewe ni Mrundi, naimba nyimbo za Kirundi, lakini niko na ndugu zangu Waswahili.
Kitu kilinigusa sana, kaka yetu anaitwa Eli.
Wanapiga Kiswahili. Mimi nisha kwanza na mimi niko Swahili Nation.
Alitoka Afrique du Sud, alilipa ndege, ni
Unajua? Manake hakuna kubisha, mimi hivi ni Swahili Nation. Unaona?
sapoti sana sana.
Hakuna kubishana nini na nini. Wewe ukinipeleka kwetu tutashwana. Mimi ni Swahili Nation. Kwa sababu unajua hawa ni ndugu zangu.
Donc ndege yake alilipa mwa 2 jours 3 jours ana rentre.
Tukiwaacha haitapendeza. So
Tu alikuya juu aparticipe mu événement.
tukiachana na ubaguzi sasa muziki wetu utafika mbali.
Tuko na besoin ya support ya batu kama makofi kwa Eli.
Kwa sababu mimi mwenyewe najua huyo ubaguzi naupitia sana mara mingi. Nikitoa nyimbo zangu ni za Kirundi, lakini kuna Warundi wale wenyewe wako pale wanabana.
Niko na franga mingi sana. Ba pale badada baku bakushele Eli, oui, sois toujours.
Naona? Kwa sasa mimi ni msanii mwenyewe ana hiti kama nyimbo mbili.
Ouais.
Mimi navuruga nchi, hakuna mwingine.
Wasilule
Bana,
Hakuna mwingine.
Leta mic hapa kidogo. Sikiza nikwambie. Mimi nakwambia hivi. Hakuna msanii saa hizi iko bora ana hiti kama Emery. Hakuna msanii ana hiti, ana nyimbo yenye ina message nzuri, ina melody nzuri, inaimbwa vizuri, inapigwa kila fasi kama Emery Sun. Lakini pako show kubwa kubwa ambazo Emery Sun hawamwiti. Ukiuliza swali hawamwiti kwa nini? Hautajua ni kwa nini. Ndio ile yenye Emery Sun anakwambia kitu cha muhimu cha kiko hapa, watu waweke music mbele, waache kutizamana.
sasa ile microphone ndio ilikuwa juu ya fujo.
Watu wanasema kwamba fan base ndio wanaangalia sana kwa sababu wanaandaa show, wanatoa fedha zao, unatakiwa zirudi.
Yaani ukitizama fan base maana yake msanii wa kwanza mwanzo ukampa fan base ya sasa hivi utampa Emery Sun. Yaani ukitizama fan base hauwezi ukafanya kitu chochote cha music ukose kumpa Emery Sun.
Concert ilianza ongea lugha nzuri.
Wewe unajua lakini unaijua hiti. Abisi uno n'ubujyajya ugashaka kuva ariko Imana si Yohani canke Asumani.
Nyimbo kubwa kubwa.
Yaani sana.
Unaijua we?
Bana, alafu hapo hapo kwa kumalizia bana, upo kwenye tuzo za Platform Show Music Award.
Na beba zote. Hakuna kuongea nini na nini nini.
Bana, uchawi umefanya uchawi.
Ewa, si si wameniweka fasi ya msanii wa mwaka.
Msanii bora wa mwaka upo.
Nani mwingine? Na beba zote. Hiyo hiyo ni yangu.
Umewekwa kwenye nani? Kwenye lyrics, mwandishi bora.
Mwandishi bora, hakuna mwingine ni mimi. Wameweka nyingine wapi?
Upo kwenye nadhani kama sijakosea video of the year.
Sio video. Ni nyingine na hiyo hiyo nabeba. Maana niko na tatu mwaka huyu platform niko na tatu. Na hakuna ile unaona unaweza kubeba award watu wanaanza kusema maneno oh ewa na hakuna mwenye atabisha. Msanii wa mwaka mimi niko na hiti tatu. Wale wote kweli na wasikia huruma.
Sasa kitu gani ambacho unakifanya? Kuna trick ambazo unazifanya ili ushinde?
Sasa no, mimi nafikiri Emery sio hata kumuuliza hicho sana. Emery ni mtu mwenye uwezo wake wa kuandika kila mtu anaujua.
Yeah.
Uwezo wake wa kuandika hakuna mtu anaweza akabisha. Talent yake ya kuimba hakuna mwanaijua, karaoke zake nini nini. Umeona? Ukitizama mimi namsemea ni msanii mwenzangu, lakini ukimtizama yani uwezo wa Emery wenye iko nao na hiti za iko nazo sasa hivi hauwezi kumpimanisha na mtu sasa hizi. Hakuna.
Platform Show. Platform Show.